Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe hatua 8 za kustaafu mapema. Ufanye nini ili ustaafu mapema? Kumbuka, ili uweze kuwa na furaha hapa duniani ni lazima uwe tayari kuwa na uhuru wa kifedha. Lakini uhuru ule wa kifedha utaweza kukusaidia kwamba upate muda mwingi wa kuenjoy maisha hapa duniani. Sasa nataka leo nikufundishe hatua za kufata ambazo zitakuwezesha wewe uje kustaafu mapema na kuwa mwenye furaha hapa duniani. Hatua ya kwanza, amua ni nini au ni aina gani ya maisha unayataka. Kumbuka kuna maisha ya tofauti, kuna maisha ambayo hayana fedha na maisha ambayo yana fedha ya kutosha. Kuna maisha ya gharama ya chini na maisha ya gharama ya juu. Kuna maisha ambayo utaishi kwa furaha, lakini kuna maisha ambayo utaishi kwa kujibana na kukosa furaha. Kwa hiyo lazima ujue kwanza ni maisha gani ambayo unahitaji. Cha pili, tathmini hali yako ya kifedha ya sasa. Una hali gani ya fedha ya sasa? Je, hali yako ya fedha ya sasa itakuwezesha kuja kustaafu mapema na baadaye usije ukapata na changamoto ya kifedha? Kwa hiyo kama hali yako bado ni mbaya, lazima uongeze mipango mikakati kwa kujiwekea malengo kutokana na SMART ili uweze kuja kupata matokeo makubwa hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, futa deni lolote ulilonalo. Watu wengi hapa duniani madeni yamekuwa ni chanzo kikubwa cha mateso, maumivu, changamoto na muda mwingine kutotuwezesha kuja kustaafu mapema, kwa sababu utastaafu na madeni alafu utafanyaje? Utayalipaje? Kwa hiyo ukiweza kujipanga kuanza kufuta madeni mapema na kuondoa kwenye maisha yako, kuna uwezekano mkubwa wa kuja kustaafu mapema. Lakini kitu cha nne au hatua ya nne, jifunze kuwekeza. Jifunze kuwekeza. Watu wengi hapa duniani, wengi kwa nini wanapata hasara, wanashindwa kufanikiwa, wanakuja kufilisika? Ni kwa sababu huwa tunakumbuka kuwekeza pale tunapostaafu na tukapokea kiinua mgongo. Sasa pale ndipo mawazo ya watu wengi juu ya ushauri usiofaa unapokuja, kwa sababu unakuwa na kiwewe, umepata pesa nyingi kwa mkupuo, lakini pia baada ya kuzipata zile pesa unahisi kama zitaisha. Kwa watu wengi hapo ndipo wanapochukua maamuzi yasiyofaa, kwa sababu hawana pesa, hawana elimu juu ya kuwekeza pesa yao tangu mapema. Lakini ukijifunza kuwekeza pesa yako mapema, ina maana kuna possibility ya kuja kuwa mtu ambaye hutosumbuka. Nikiwa na maana gani? Lazima ujifunze, je, utawekeza pesa yako kwenye biashara, kwenye hisa, kwenye hati fungani za serikali, kwenye majengo, kwenye nini? Lakini kitu kinachofuata cha tano, jijulishe na kufata sheria ya kuweka pesa yako kwa ajili ya kustaafu. Lazima ujue kwamba asilimia kadhaa lazima uiweke, kama ni asilimia 4 au asilimia 3 ya pesa yako, anza kuiandaa kwa ajili ya kustaafu. Hicho ni kitu cha msingi. Unapokea shingapi kama mshahara? Jitahidi, na kadri unavyoongeza asilimia ndivyo kuna possibility kubwa ya kuja kuwa na uhuru wa kifedha mapema zaidi. Kwa hiyo kustaafu kwako kunategemea umejiwekeza kwa pesa gani au kwa kiasi gani, lakini pia ulikuwa na chanzo gani cha kipato. Kwa sababu kama unaingiza kidogo, ina maana utakuwa una save kidogo na utakuja kuchelewa kupata uhuru wa kifedha na kuja kustaafu. Lakini kama unapata mshahara mkubwa, lakini pia au unapata mapato makubwa kwenye kile kitu unachokifanya, alafu unajiwekeza kikubwa zaidi, kuna possibility ya baadaye kuja kuwa na pesa nyingi na uhuru wa kifedha. Lakini kitu cha sita, anza kutafiti makampuni yatakayoweza kukusaidia, ambayo utaweza kuwekeza pesa yako. Watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta kwamba tunapokuja swala la kuwekeza hatujui tuwekeze wapi. Unachohitaji ni kuanza mapema kabisa kufuatilia makampuni ambayo yataweza kukusaidia. Ni kwa nini nasema hivyo? Lazima ujue kwamba kuna qualities au kuna sifa za makampuni sahihi yatakayoweza kukusaidia katika uwekezaji. Kwanza, Lazima uwekezaji huu ni wa nini, lazima ujiulize, na unamaanisha nini kwangu. Kampuni iwe inatoa hayo maelezo. Lakini cha pili, je, huu ni uwekezaji katika biashara na ni mzuri? Na je, ina faida nzuri na ina mwendelezo mzuri? Consistency ile katika kutoa faida, je, inaongeza au inashuka? Lakini lazima jiulize, hiyo kampuni nani anaendesha biashara hiyo? Je, wana uadilifu? Wanasimamia vizuri hiyo kampuni? Kwa sababu ukiwekeza kwenye kampuni ambayo hakuna uadilifu kwa wamiliki, na maana possibility ya kulose your money ni kubwa. Lakini mwisho jiulize, je, mpaka wa usalama au mpaka wa usalama ukoje na biashara hiyo wanayoisimamia? Ili usalama kama upo, ina maana possibility ya pesa yako kuja kupotea ni mkubwa. Lakini usalama kama upo, ina maana possibility ya kuja kutengeneza faida unakuwa ni mkubwa. Kuchunguza juu ya hayo. Kitu cha saba, chagua gari bora la uwekezaji kwa ajili yako. Nikiwa na maana gani? Ninachojaribu kuzungumza kwenye uwekezaji, huwa kuna 401 Ks, kuna lot A, I, A, A's, kuna bonds, kuna mutual funds, kuna stock, kuna uwekezaji kwenye majengo. Kwa hiyo hizi sio hati fungani za serikali kwenye stock, kwenye majengo. Ni wapi unataka uwekeze pesa yako? Kwa hiyo ukichagua sehemu ambayo ina mwendelezo mzuri, una riba nzuri, una gharama za uendeshaji ambazo zitaweza kukusaidia ku afford, ina maana kuna uwezekano wa kuja kupata faida na kuja kuwa na uhuru wa kustaafu mapema. Lakini ukiwekeza sehemu ambako hakuna riba au kuna riba kidogo, ina maana kuna possibility pia ya kuja kupata hasara na kuchelewa kustaafu. Lakini kitu cha nane, lazima uwe tayari kuendelea kufuatilia uwekezaji wako kwa maisha yako ya baadaye. Endelea kufuatilia na endelea kuwekeza kwa maisha yako ya baadaye. Watu wengi tunawekeza alafu tunapuuza, hatufuatilii kinachoendelea. Ndio maana ni rahisi sana aidha kutapeliwa, kufilisiwa na muda mwingine kushindwa kufanikiwa. Lakini pia lazima ujiulize, je, huwa unafuatilia na unaendelea kuwekeza siku hadi siku kwa ajili ya matokeo yako ya baadaye? Kumbuka, umri unapoongezeka, miaka ikasogea, ndivyo nguvu zinapotea na possibility ya kuja kuwa na furaha inazidi kupotea. Kwa hiyo ili uje kuwa na uhuru huo, anza mapema kuwekeza, anza mapema na wekeza kikubwa zaidi, ndipo utaweza kupata uhuru wa kifedha mapema, lakini pia na kustaafu mapema. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya mambo 8 rafiki yangu, ili maisha yako ya hapa duniani usije ukapata changamoto baada ya kustaafu au baada ya kuacha kushindwa kuwa na nguvu ya kuendelea na biashara yako. Sasa nataka nikukumbushe, tuna vitabu, usiache kuvitafuta, lakini pia tuna ushauri. Watu walioshauriwa na sisi na wakasoma vitabu vyetu, maisha yao yamebadilika, ya kiuchumi, ya kifedha, ya kimahusiano, ya kiimani. Na leo ukichukua hatua na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Asante sana, Be Shining Star. Thank you for watching.